Walalamikia huduma duni za vitambulisho, wakitaka serikali kuhakikisha upatikanaji wa vitambulisho vya kitaifa unaimarishwa katika eneo hilo. Wanasema utoaji wa vitambulisho umelemazwa kwa muda sasa, hali ambayo inazua hofu kuwa huenda vijana wengi wakanyimwa nafasi ya kujisajili kuwa wapiga kura. Laban Muhinda ana taarifa hii zaidi.
Baadhi ya viongozi na wakazi katika kaunti ya Nyandarua wanalalamikia kile wanachosema ni kucheleweshwa kwa utoaji wa vitambulisho vya kitaifa kwa muda mrefu.
Kuna jambo moja ambaye naona inakera sisi kama watu wa Nyandarua, jambo la kupeana vitambulisho kwa vijana wetu.
Malilio yangu na matata ambayo mimi naleta mbele katika ofisi ya vitambulisho ni ya kwamba vijana wanapojisajili kuchukua vitambulisho, ningeomba tafadhali waweze kufanya ile kazi kwa haraka, ndio tuweze kupata vitambulisho kwa vijana yetu, ndio waweze kujisajili.
Wenyeji hawa wanadai kuwa imewalazimu kuenda mara kwa mara katika ofisi zinazosimamia utoaji wa vitambulisho wakiwa na matumaini ya kupata stakabadhi hii muhimu, lakini kwa zaidi ya miezi 7 safari hizo hazijafua dafu.
Mashinani hakuna vitambulisho zinapeanwa mashinani isipokuwa hizo kaunti 15. Kwa hivyo ningeulizia ile uhaki unapewa hizo kaunti 15, pia hizi kaunti zingine zipewe hiyo uhaki iwe ni sawa.
Tukikumbuka hata mwaka jana hapa Oljoro vitambulisho ya watoto wetu 2000 zilipotea. Wakati kulikuwa na moto ilichomeka hapa Ol Kalou, vitambulisho zaidi ya 4000 zilichomeka.
Kulingana na gavana wa kaunti hii Daktari Moses Kiarie Badilisha, maelfu ya wakazi waliotuma maombi ya kupata vitambulisho bado hawajapokea licha ya wengine wao kutuma maombi mapema mwaka wa 2025.
Wale wenye wanapeana vitambulisho hapa Nyandarua walienda shule pamoja na wale wengine wenye wanapeana Nakuru ama wanapeana Laikipia.
Akijibu malalamishi haya kwa njia ya simu, naibu kamishna kaunti ndogo ya Nyandarua Kusini Mutembei Mwita amesema kuwa shughuli hiyo imekuwa ikiendelea kama kawaida, lakini idadi ya wanaojitokeza kusajiliwa ni ya chini mno.
Sub-county zetu.
Swali wanalojiuliza wakazi Nyandarua ni kwa nini inachukua muda mrefu kwao kupata vitambulisho licha ya serikali kuahidi kuwa vitambulisho vitapatikana kwa haraka. Nikiripotia TV47 nikiwa kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.
Process is good. Hivyo tu.
Namna idadi kubwa ya